Kwa sababu ya neno lako. Kuna wengi wataona mtandaoni kwamba Bwana wanataka kuachana na vitu. Wengi ni vipofu ambao hawaoni neno la Mungu, hawasikii, ni viziwi. Bwana Yesu kawafungue macho, kawafungue masikio. Bwana na unataka kufanya nini mwaka ujao? Hiyo ndio safari ya watu wa mbinguni. Wacha tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu. Wale huwa wanaandika, tunaenda katika Mambo ya Walawi mlango wa 5. Na ni mambo ambayo mara nyingi tumeshawahi kufundisha, lakini naona wacha tuyarudie ili mtu mwingine ambaye hajawahi kusikia aweze kupata nafasi ya kuweza kupata ukweli katika neno la Mungu. Katika kwanza hapo mstari wa kwanza Biblia inasema hivi: na mtu awaye yote akifanya dhambi kwa kuwa amesikia sauti yenye kuapisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona au kujua, asipolifunua neno lile, ndipo atakapochukua uovu wake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho kimemaliza watu, hata unaona watu wanateseka. Mtu anaweza akakuja hapa kama hajatabiriwa kwamba amerogwa, hawezi kukaa katika kanisa. Haleluya. Lakini ukiingia kindani, Mungu anasema nini? Anasema mtu yeyote aliyesikia na aliyeona na aliyeshuhudia, asipofunua mambo hayo, huo uovu utammaliza. Haleluya. Sasa shida iko hapa. Watu wengi ambao wameshawahi kupata shida ndio wakakimbilia Mungu, wakaenda wakaona kama pale kwa Mungu kuna amani, lakini kuna mambo waliyatenda. Walileta waganga kwa boma zao na wakafanyiwa miujiza na waganga na wakaweka kwa boma, na kwa sababu ile vitu za waganga zilianza kuwatesa, na akienda kutabiriwa ataambiwa amerogwa, lakini alijiroga mwenyewe. Na ndiposa unakuta watu wengi hata wale wanakujaga wakisema, sasa yule mzee hata hawezi kutabiri, nilienda katabiriwa mahali kwamba nimerogwa na shangazi. Shangazi atakurogaje na wewe ulileta mganga kwa boma? Bwana asifiwe sana. Ulileta mganga kwako, hata wengine walileta waganga wakati wakamaliza wiki. Unafikiri mganga anaweza kumaliza wiki ndani ya nyumba yako akose kufanya mambo? Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio kitu sahihi kinamaliza watu. Sasa watu wakawacha vitu kwa boma, wakaenda nao, wakarudi tena, wakaenda makanisani, wakatabiriwa mmerogwa, wakaanza kuvunja madhabahu kwamba amerogwa na shangazi. Lakini shangazi hawezi kukuroga, umejiroga mwenyewe. Na nataka nikulipa siri ya hao waganga na hao wachawi. Ukishaenda kwa mganga, mganga yule yule umeenda na kwake ndio mwenyewe mchawi. Halo? Maana mnawapenda sana. Yule yule ambaye utaenda kwake ndio atakuwa adui kwako, maana kuko na pesa. Siko na pesa. Eh? Sema mama nani? Siko na pesa, si ndio unaenda kutabiriwa. Sasa ukishaenda pale, mtu wa mbili kukuloga, kuloga yule mtu unasema fulani ndio anandoga, nataka undroge. Mtu wa kwanza kuroga ni wewe, maana wewe uko na pesa. Yule unaye unasema utamrogea, hana pesa. Ona uko na pesa. Na wewe ndio una kuku, wewe ndio una mbuzi, wewe ndio una ng'ombe, wewe ndio una kuku. Sasa wewe ndio atakuweka kwa system yako. Kwambia ukimaliza siku 7 urudi. Kishamaliza wiki, kila wiki utakuwa ukienda kwake. Kama wako apate kanisa yako. Sasa kimaliza njuma na siku huyo. Utamwambia akikuja anakugeuzia. Kama ulikuwa unauma na pacha, anageuza pande hii. Hai, huyu mtu ako kali sana. Yule shangazi yako anakuroga, ako mkali. Alienda Mbali. Funya ifungu. Bwana asifiwe sana. Mimi nilishangaa mzee mmoja alikuwa analia. Mimi nikamwambia sasa wewe unalilia nini? Mjinga wewe. Eh? Unalilia nini? Na uliita mganga mwenyewe. Na akakuja na kile kisemi. Ah, mzee. Ah, usiende sana. Rudi nyuma, mkono wa kulia. Nadunga miti hivi. Ah, nenda mbele. Nga. Ai, tunaona mzee, mzee. Na wewe ujue bibi yako chini amepigwa na stroke. Na hiyo stroke haijatoka kwa nini? Imetoka kwa hizo hizo majini alileta kwa nyumba. Ha? Sasa ni vipi? Ha? Sifanyi kazi bila mapatano. Maana waona ng'ombe ya ile zililetwaga na international matiti namna hii. Teni bonya akindo huduma bwana sepata ni fuku. Bwana ni kuna mkwapo hoba. Haya. Na yule mtu akawa mjanja. Obanga bantu benja ng'ombe haraka mzini. Tata mwafika he dafika haya. Ndizo huduma. Haya ng'ombe afika nchato. Oh haya. Nde hapana. Alipogonga kabisa pale majini iko mama nataka maji. Bwana sasa. Sasa kwa sababu yeye yule mzee alikuwa anajua ni kitu gani amefanya, ameleta majini, kumbe yale majini ndio iliingia kwa mwanamke. Iko kwa mama. Wakati ile majini ilitolewa, mama akakata roho. Kwanza yule mganga, sikamkeku pumzike. Mfikirie kitu ahani andu kwa mbeo. Yule mganga Bwana sasa. Mzee anaenda kukata nyasi anakatia ngache euchawi awenda azikana mkeku. Mkeku aenda kala. Mkelwa kisha. Nina nielewa sasa. Hapa Mungu anazungumza nini? Anazungumza kuna mambo watu walisikia. Watu walileta waganga kwenu. Watu walileta waganga, watu walileta manabii za uongo wakakuja kuchimba. Mimi wanauliza kitu moja. Maroho gachimbwa, mapepo huo inachimbwa. Mbeo. Sio mama nani? Shangazi. Mbeo, mwakota mbeo. Ha? Na hiyo ndio kitu unaona kinatesa watu. Mimi nasema na mtu awaye yote akifanya dhambi, kwa kuwa amesikia sauti yenye kuapisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona au kujua, asipoifunua neno lile, ndipo atakapochukua uovu wake mwenyewe. Sasa watu wanaishi na maovu. Watu walichimbia vitu kwa boma, watu walileta waganga, na bado wanang'ang'ana na Mungu ati Mungu afanye muujiza. Ni muujiza gani Mungu atafanya? Mungu anasema ondoa Ashera, ondoa Baali, katakata miti ya Ashera, katakata miti mikubwa ya miungu za kwenu, ndio uweze kusikizana na Mungu. Na ndiposa unakuta sasa hivi watu wanateseka sana. Ukimwambia ukweli hamsikizani. Na anajua kabisa alizika machupa. Alijua kabisa kuna mganga alikuja akalala kwao. Anajua kabisa, anataka aende atabirio, unarogwa na shangazi. Shangazi gani atakoroga? Haleluya. Kuna kitu ambacho mimi wanauliza watu na nitakuwa nikiuliza kila siku. Biblia inasema hakuna uganga wala uchawi ndani ya Israeli. Israeli ni mtu kirilo, mlokole, na hawezi kushikwa na uchawi. Kwa hakika hapo kabisa. Inaonekana bado uko katika system ya wachawi. Inaonekana wewe bado umeingia, bado uko katika system ya watu, ya mambo ulioyaona. Unanipata? Kwa wonie mayo kirigitwa na ukarigitanya pamoja na bana bake. Kwa wonie mzee wake. Na si hivyo alirigita peke yake, alirigita na baba yako na wewe kwa ronie. Na shida inapoanza ulijua kwamba mzee alileta mganga. Hasa ni utaenda kutabiriwa nini na uliona? Halo? Eh? Sini utaenda kutabiriwa nini? Na uliona mtu alikuja na mkaua kuku, mkaua mbuzi, mkaleta kondoo ati ya kutakasa. Mnatakaswa nini? Na hivyo tayari mmeletwa katika miungu na mmeingizwa katika miungu ya kuzimu. Ukienda kanisani usipofunua mambo haya, hakuna siku utapata miujiza. Utakuwa ukifanya kazi bure. Haleluya. Kuna ndugu mmoja alikujaga hapa. Nacheka wale walienda kwa waganga. Eh? Kuna ndugu mmoja alikuja hapa na mimi nikasikia, sijui nilisikia uchungu ama nilisikia huruma. Watu wameenda mbali. Mtu ameenda mpaka mlima wa Kilimanjaro. Akaambiwa kwamba uende, hata kama utaenda ulipe pesa ngapi ya kupanda kwa hiyo mlima, hata kama ni siku ngapi, hata kama ni nguo za pesa ngapi ununue, ili kwende kubushe katika kilele. Na ukifika katika kilele, kwende kusiga ni mudi huwa huko mlacha kwa hiyo mlima. Bwana asifiwe sana. Na unajua alifanya nini? Alienda. Kaambiwa sasa ule mti kwende na weke uembe. Ule mti uende ukatekate utoe maji. Na wewe ukate nini? Damu. Ushikanishe na miti. Sasa wewe utakuwa maisha mazuri. Kalongwa ni msarinde kufa. Hata kukambuka kinde kufa. Unanipata? Haya. Sasa shida hakujua. Jamani, mtu wa kanisani kakuja kakaa, alikuwa bado hajaoa. Kaja kaanza kuchumbia, kapata bibi, akaoa harusi kubwa. Bwana asifiwe sana. Sasa shida ilitokea wapi? Ukadedanya na mka na mkwake, anasikia upepo, hawasikizani. Bada bele mfoma kwa bada bada kwa bora bada be kwa bora bada ha bwana kwani menya hivyo mba. Haya, wacha sasa ikue, pengine ameenda safari, apige simu. Akishapigia bibi simu, upepo sasa ya ile miti kaona mbele yake kama Kilimanjaro. Memona kwa bora bada be. Kabe media credit chap nafunga. Haya, akakaa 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 akakaa. Hawasikizani na bibi, hata akizungumza na bibi kwa nyumba hawaelewani, upepo mwingi. Alipokuja hapa sasa, acha Mungu akaniambia msaidie huyu mtu. Bwana asifiwe sana. Mungu akiniambia ninakuambia tu. Ambia ndugu, kuna mambo ulifanya lakini ulikuwa umeokoka na naona umeenda mpaka ukavuka mpaka ukaenda mpaka Kilimanjaro. Ndugu, kumbe wewe ni nabii, mchesie Bwana. Ulienda hata hizi mambo ya kutesewa wewe unajua. Kwandeka kajiconnect na mdigo mgo ndinyi Kilimanjaro, miti iliyo mrefu sana. Kasema kweli. Sasa ile miti ikipiga upepo, mbeu ikakamana ziko kwa mlima. Hata kama hakuna upepo ile lazima ifanye. Sasa mkizungumza na mke wako hamsikizani. Ni kweli. Na walikuwa wamekuja na ndugu yake. Ndugu akamala kunimbe mimi niko kusema sikira namka. Hivi sisikira naye ngalenda ndasikira mbeu. Alafu usiku Mbeo hata aweke blanketi tatu hasikii joto, maana hayuko hapa, yuko huko. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa Mungu anasema nini? Mambo uliyoyaona na uliyoyasikia na uliona watu wakiapisha kwa wale wanabikirika vilambo mzenyu, na bado unang'ang'ana na kutafuta manabii ati wakutabirie, na uliona wewe mwenyewe na ukakuwa shahidi. Sasa mambo haya usipoyafunua itakumaliza. Haleluya. Na ndipo unaona saa hii watu wanateseka. Analeta nabii huyu, anakuja anachimba. Nabii zile za kuchimba mimi wanajua ni wale wale. Angalia mahali popote vitu zilichimbwa. Angalia mahali popote vitu zilichomwa. Angalia mahali popote watu walifanya vituko kama hiyo ukoo yuko. Maana hawataki neno. Haleluya. Na watu wakiambiwa neno la Mungu wanalikataa. Kwa sababu gani? Maana waliwekewa hiyo vitu, waliwekewa na maneno. Hawataki neno. Hiyo ndio kinga. Bwana asifiwe sana. Na mara nyingi ni huwa ninazungumza hivi. Kama kulikuwa na miungu kwenu, mpaka ukubaliane nayo, utoke katika ile miungu ya kwenu, ndio uanze maagano na Mungu. Maana ushanomobikia Mulungu wa mzee. Eh? Unanipata mama mwangu? Eh? Sasa usichanganye Mungu na miungu. Ndio unakuta watu wanateseka. Mungu anasema kile kitu ambacho ulichikiona. Uliona waganga kwenu. Uliona watu wakichinja mambuzi. Haleluya. Siku moja ni mimi hata jana nilicheka sana. Inine sinda igonkiseka. Nasikia shangazi. Jana nilishinda nikicheka tena kwa nguvu sana. Nasikia senior. Kwa sababu gani? Katika ukoo wetu mimi wanazungumza kila siku. Walienda wakavamia kama ni family fulani, hata si ukoo wetu peke yake, hata ukoo wako. Eh? Wamechukua kama ni boma moja ikuwe maskini na wakaweka kibao kwamba hii ni boma ya maskini. Halo? Siku moja nilikuwa nafundisha hapa, kawaambia chawa ambazo haziishi, hata uchemshe maji uweke na chumvi masaa mawili, kuifunya kuianika ikaoma tu indavya kuzikana huru. Bwana sasa. Unafikiri ni kitu rahisi? Alafu wewe unacheza na Injili. Hutaki kuisikiliza ukaelewa. Hutaki kusikia neno la Mungu na kuliamini. Kwa muda kutabiri la wicked kologwa. Hakuna kurogwa. Kama utarogwa wewe bado uko katika system ya waganga. Unanipata? Sini wakati ule nilikufundisha neno la Mungu nikakutoa katika system yao. Jingi wale vikakuloga vikakupata. Hawatakupata. Hata hivyo wanakuulizaga ulienda kuponia wapi? Bwana Yesu. Eh? Maana huyo alikuwa akatwe mguu. Chonda chedenda mpakani mpaka indikwa shiona horu. Maana haja yao walikuwa wanataka tu wamkate mguu. Vile Biblia inasema nini? Inasema watu kwenu mahali kuna madhabahu kutakuwa na watu wa scratch. Eriwendege. Wamkongo. Wamkongo. Na alipoendelea na mafundisho, akaendelea na neno la Mungu, akalielewa na akaliamini, na nikamtoa kwa system yao, watapiga nduru. Bwana Yesu sana. Jana nilikuwa nikicheka, nikachekeshwa sana na nikacheka vizuri sana. Mizimu ikapiga nduru. Hai, utamani kufunya kwa system ya mzee ya maskini. Wewe utaka, wewe si maskini. Yaani ukitembea hivi Wanaandika hata kama ni kwa Mwalugombo, wanaandika boma fulani ni maskini, kijiji wanajua. Wanacheza. Watu wanaitiwa msaada, watu wanaenda kwa kifulani useko, hai wewe kumwinja huyo si maskini. Mimi nikashukuru Mungu. Kumbe katika internet yao wanaojua mahali walinishikia, waliniwachilia, wanapiga nduru wenyewe. Hawa damnekie kazi. Unanipata? Wanakuachilia kama wamekufunga usipate kazi, watapiga nduru kwamba tumewachilia kazi. Watapiga nduru, tumewachilia visa. Watapiga nduru, tumewachilia mme. Watapiga nduru, tumewachilia bibi. Si kitu rahisi. Watapiga nduru, tumewachilia certificate yake. Watapiga nduru, tumewachilia jina lake. Ulienda mara ngapi ukikosa jina kwa nini? Ha? Mara mbili. Na tulipoendelea Bwana sasa. Sasa dawa iko hapa. Mambo ambayo ulioyaona, mambo ambayo uliyasikia, mambo ambayo uliyashuhudia yakifanywa, ujitoe. Manake wewe umeliamini neno na umejua Mungu wa kweli, ujitoe kwao. Uliona bandu vikiogoshwa na mafumba, ujiondoe hapo. Vikwenjwa kisirani mkelu Bwana sasa unatolewa kisirani, shangazi kumere matukufu ngade kuseoka. Sio ndio mjinga na kisomo cha koboru Vikwatakaswa kilikuwa njo nuki. Bwana sasa. Sasa ukubali kutoka kwa hawa watu. Kisha kubali kutoka kwa hawa watu, hakuna mahali Mungu anataka ufike hutafika. Haleluya. Weka tu mjinga. Videde kwa nyama kima chako. Videde kwa nyama kima chako. Videde kwa nyama kima chako. Kutofuatana na mambo yao. Bwana Yesu sana. Mimi nawaambiaga siku moja nilikuwa nawaambia hii barabara ya Isa kwa mama Mwangala. Kutoka estate huko ndani. Jinko ende estate. Estate ya Makunge kwa ndi. Kwa hiyo kaunti. Jinde kuichi. Na wewe hapo mwana. Na wewe shangazi.
Nishaingia huko ndani ya hiyo barabara kuanzia
Ushaingia mpaka na ofisi zao
ofisi sijafika, lakini hii yeah,
ulipita. Basi nilikuwa nikitoka pale. Saa yako inasema saa ngapi sasa?
saa 5 na dakika saa 5 na dakika.
Eh? Basi saa ile nilikuwa niko Ronge Mwakaleli pale. Nahubiri, nikimaliza namaliza saa 7. Saa 7:30 naondoka. Bwana asifiwe sana. Na ikifika mwisho wa mwezi hakuna tikiti ya nikinunua chakula huko, hakuna tikiti ya kupanda na gari. Napita na hii njia. Eri fika saa hivi ne kamleji. Ama ikishindikana kazi ikizidi, huyu mchanangu wanateremkia huko na ile vigegu, kuna njia hapa ya kuja kutokea Bagao. Nadia kwa na msau. Ashama dukeni kuna kasoko kako hapo. Wamebeba mboga na ugali. Na mimi nimebeba posho kila kitu. Hawana ugali, mimi ndio nimebeba ugali. Sasa tunakula pale nipate nguvu ya kurudi na hawa wagawanye ile chakula nimekuja nayo, wapande mli na mimi narudi. Haleluya. Nataka nikupatie msingi wa mambo ulioyaona na ulioyasikia. Sasa wao kwa sababu wanajua Kinachokutesa ni nini? Bwana asifiwe sana. Siku moja nikashikwa na homa. Kulikujaga inaitwa sweet typhoid. Mimi nikamwambia mimi sina typhoid. Wewe utakufa sijui nini, mwambia ha? Nikaenda hospitali. Wakapima hakuna typhoid. Hai, andika utalipwa sijui na kampuni. Mwambia mimi sina typhoid. Andikeni hapo basi niko na typhoid. Kwa sababu walikuwa nikajua wametuma hiyo typhoid. Na wakatangaza nyumbani, nenda umwambie bwanako usekelega typhoid ya bemeri abantu. Ugale usekecha neka hasara, yani hasara usije kufia kwa makonge wapate hasara ya kuchanga pesa. Haleluya. Mimi kwa sababu ni kisirani, nikawaambia mimi sifi na sitakufia hapa. Kulikuwa na nini inaitwaga nini ya kuchangisha pesa hii ya vifo? Welfare. Hata hiyo welfare sikuingia. Mwambie mimi sijatabiri nikufia hapa Makonge. Hai, wewe usio nini ni story toeni sema watu wakakuliwa pesa sawa. Na kufundisha uweze kuelewa kufikia baraka za Mungu mpaka umalize dozi. Unanipata? Hata kama umepewa huduma na Mungu mpaka kumere kosi, bila kumaliza kosi huwezi kupewa, huwezi kulinganisha ile huduma vile Mungu amekupatia. Unaweza ukatabiriwa kwamba wewe ni mtumishi. Watu wanaweza wakatabiri, hata wanaweza wakakuombea wakakuambia uko na huduma kubwa, lakini hiyo huduma kubwa kama hutaisimamia na kupita katika zile kosi Mungu anataka, mitihani. Niko kwa Bwana wengi badala kwa huduma. Kwa sababu gani? Hawataki kuchoka, hawataki kutukanwa. Kama hivi saa hii tunahubiri mambo ya madhabahu, na watu walifungwa na mambo ya madhabahu, walifungwa wakawekwa label za umaskini. Unapata? Kwamba wako maskini. Lakini Biblia inasema nini? Fedha na dhahabu ni zangu. Kama uko ndani ya Mungu utakuwa maskini vipi? Pengine ukuwe ufanyi kazi. Abashabilombana benda belala, Bwana tenda kazi. Huko mko sude kwani? Bwana sifiwe sana. Bwana ba unamkumbuka hapa? Ama mliba. Nyinyi mnasumbuka, mnahubiri injili ati mnatoa watu sadaka sadaka. Mimi sina haja kutoa, sitatoa sadaka. Takuwa kunde bana. Ah, mimi Bwana niko na roho Bwana, mimi naomba. Kanda kwa magunia yake 10. Kamwambia mke wake, sasa dada, tunataka kuomba Mungu wa miujiza. Kama anaponya viwete, naponya viziwi, kwa nini asifanye muujiza huu wa kujaza hizi magunia? Bwana asifiwe sana. Ndio mimi naambia watu, kama hujajua neno la Mungu utateseka. Kanda wakafunga. Dada, usifungue macho. Muujiza hawezi kuona ukishuka, unafunga macho kabisa. Kufika siku saa 8 dada akajazwa Roho Mtakatifu. Sasa yeye haina tafsiri. Hajui kama hakuna muujiza wa kujaza mahindi. Hakuna ametafsiria. Hebu chafungua mesol malake magunia iko vile vile. Bwana asifiwe sana. Waliomba siku 5 mkwake kadi mwa mzera, ai ndugu. Hati utire shama. Hapa tu mimi nimejazwa Roho Mtakatifu ndio muujiza. Haya, kama wewe unanipinga basi shauri yako. Twende tuone. Walikuwa wananitaka wagadhe, kakuja. Haleluya! Alikuwa na mzee alikuwa na mguu dogo hivi. Haleluya! Mungu ameniaibisha. Nilimwambia ukishindwa kutenda muujiza wewe ndio jina lako litatukana. Bwana Yesu.
Miujiza aina hiyo hatufanyi. Wewe ndio utasimama kwa imani kama yule mtu aliyepeleka mtoto wake kwa wanafunzi asubuhi mpaka jioni. Yeye hana imani. Yeye hataki kusema. Bwana asifiwe sana. Alipopeleka yule mtoto kwa wanafunzi hakusema huyu mtoto alianza na shida kutoka utoto. Sio kama unanipata? Sasa Yesu akitaka kutenda muujiza kwako mpaka umweleze mambo haya yalifanyika nikiwa mtoto. Na mone baba ukimicha micha na kilezi cha ng'ombe ukiona mzi. Kumbe hii ndio inatumaliza. Na sasa watu wakawa vichwa ngumu. Watu walipokea dini na walipopokea dini wakasema imeisha msalabani. Na bado kwa hiyo familia watu wanajinyonga. Na bado kwa hiyo familia watu wanakufa kabla ya miaka yao na kabla ya siku zao. Bwana asifiwe sana. Maana ile miungu iliwekwa na maagano. Nilienda siku moja kwa boma ingine, ndio unaona sasa kuzungumza sana. Watu waliweka maagano yao ya chuma. Chuma kikabili lwange. Hiyo ndio mbeke. Weka chuma kabisa. Najua mvua ikinyesha, sile chuma itashika. Sile siko na kutu. Mvua ikinyesha sasa mwili wako, maana ile watu ukoo yote ilikonektiwa na ile chuma. Mbi kazini stroke. Mbia mili inauma kuuma. Watu wakaleta manabii, wakaleta manabii, wakaleta. Hawaoni hiyo chuma, wanaona kurogo. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu aliponipatia neema tu. Vile ngabe ke Bwana hicho mabe chitesa mbe. Hai. Tunaredeva chilia lakini chasikira uno kumoni kiboko cha baada mzee hai siniite kiboko ya wataita bwana. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Sasa unataka mpone ama mnataka tu mkae na miungu zenu? Mimi niliwauliza hivi. Hai. Ndio vika mwisho kabisa. Na niliambiwa, niliomba na kufunga na kuomba, nikaambiwa ono mwankucha ameria shida. Oh, kama ni mimi naona pale kuna kitu mlizika pale, chuma mlizika pale. Haita dede zero kitu mkango munde china shida. Haina shida hii. Nendeni muitoe sai. Ukishaitoa hata yule ako Makadara amepigwa na stroke anasimama. Baba sichinje. Wewe kwenda toa. Kuna mtu atakufa. Bwana sasa. Sasa wewe unawekewa chuma ati ndio inakulinda. Na chikabada kutu wewe ndio mwenye shida. Unapatwa na ugonjwa ya kuuma mifupa. Sasa sulishikanishwa na chuma. Nafsi yako iko kwa chuma. Kama nilienda siku moja Kilifi, kwa ndani ndani huko. Mzee mgonjwa amemaliza huko karibu miezi 6 hapo chini. Kumbe amejiconnect na mnazi. Unajua hii huduma zingine. Hai. Na ile mzee akasema sasa, hai nimefika mwisho. Leteni mababu zangu tuonane. Akaona wazazi nini yote kabisa ukoo yote. Kaambiwa haya. Nendeni mkate ile mnazi kwa pale kwa ile njia ile ya kuingilia. Na mkikata ikifika karibu kuanguka mushike. Kabola kabola. Vijana wamepigwa nini mnazi zao. Mzee anatuchelewesha, wacha miti ianguke huko tuishi. Mnazi wote mwana ukamara. Ikaenda na kijana mmoja. Wow. Si mzee, mzee hataki kuanguka. Na mzee unajua alikuwa haamuki. Aliamka. Kumeendaje tena? Mzee alikuwa anajikojolea kwa nyumba. Ndio huyo. Nilimwambia mkate pole pole, kwa nini mmekata haraka? Wamugoso waboroka nicho.
Sasa Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe uelewe hii shida ilianza lini. Ha? Kama uliolewa kwa boma ndio shida ilianza. Sasa wewe ukienda hospitalini ama ukienda kuombewa unaangalia shida mahali ilianza, lakini ile shida haikuanza hapo, ilianza kutoka utoto wako. Haleluya! Maana kibao yako inasema hutaolewa. Sasa kwa lobola umeolewa kwa bahati mbaya. Unapata? Na ndiposa unaonaga Biblia wanafundisha watu waweze kuelewa. Yesu aliuliza wale watu, welehe umwana zololi hayo zolo. Acha tusome hapo. Ni Marko 9. Maana walisumbuana sana na kina Simon Petro. Oh, dareda mwana aha kufuma asubuhi. Marko 9 mstari wa 17, ama wacha tuanze tu 14. Hata walipofikia wanafunzi waliona mkutano mkuu wakiwazunguka, na waandishi wakajadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila angukapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amekamatwa na haya tangu lini? Bwana asifiwe sana. Ukitaka kupona, ndio nataka nikurudishe hapo sasa. Ukitaka kupona, ukitaka muujiza, wacha kung'ang'ana na kupigana na Mungu. Halo? Wacha kupigana na Mungu. Lazima wewe mwenyewe upate foundation. Siko unanielewa hapo sasa? Kwa maana yake wewe ni mgonjwa, unataka kupona. Lakini huwezi kujua huu ugonjwa ulianza lini, huu ugonjwa uliingiaje, huu ugonjwa ulikuja na ndoto, huu ugonjwa. Na kama ulikuja na ndoto, inaonekana wewe bado uko katika system ya yale mambo yaliyofanyika kutoka zamani. Maana wanakutafuta. Bado uko kana nyamarabo, kwa sha nyamarabo. Ndio unanipata? Kama ni kwamba kwa mizimu, bado uko kwa mizimu. Sasa wakitupa mipango yao, wakitupa skadi yao, lazima ikufikie. Sio unanipata sasa? Na ndiposa unakuta sasa hivi watu wanateseka kwa sababu gani? Hapa Yesu alikuwa anajua kwamba hawa watu walikuja wakakosa kueleza. Haleluya. Walipoleta mtoto kwa wanafunzi kuombewa, walishinda wakiombea ile pepo haikuenda, manake hawakujua ili hii shida ilianza wapi. Unapata? Sasa shida ambayo sasa hii inakutesa wewe, ulipelekwa kwa mganga, wewe mama yako alienda kwa mganga ukiwa ndani ya tumbo la mama yako. Halo? Lazima kumanye shida ya fumie hao. Na mizimu imanye kwamba kwa mbele ya kumanya kwamba nenenjwa kwa baganga Bwana asifiwe sana. Na nikakatwa kucha na tukapewa kuku tukakuja naye kutoka kwa mganga. Na ndiposa unaona watu sasa wako na shida sana. Kama watu watafundishwa mambo ya madhabahu vizuri, bado watazidi kuisha. Ulienda kwa mganga, veiko anoswa ni mganga. Kwane kwa nguku veiko anoswa. Siku ile mkuku utakuja kuiua mtoto anakufa. Sasa si umeingizwa kwa kilinge, umeingizwa kwa system. Unanipata? Eh? Veiko anoswa. Lwada kulizikana na meso birio. Kode ne kwa nguku. Eh? Bwana sasa. Wengine wanapewa kuku. Kwa mwanangu umepewa kuku, kuku ikikuja nyumbani ya bwana singo hu. Eh? Na ikalaga ya one basi, kuna mtu atapotea hapo na hatapatikana tena. Si maagano. Eh? Hapa Yesu anauliza vizuri. Kwanza wanafunzi walianza nini? Wale watu wakaanza kusema, oh, dareda mwana kwa bantu balombi bako basindalomba ti ndekuna kilambo chingi chabonyeka kwa umo. Hata walizungumza mengi kwa sababu haiandikwi. Lakini Yesu akawaeleza huyu mtoto alianza lini? Hayu mko bicho kwa nayo kabuduka kwa dataruma kwa maji hata kwa mtoni, hata sasa anaanguka sana. Saa hiyo hiyo jua mapepo, ukitaka kuelewa utoke kwa system za hao watu mpaka kumanye chanzo ilikuwa wapi. Mapepo yakiwa pale ndani yanasikiza, je, unajua niliingilia wapi? Haleluya. Unajua niliingia wakati ulipelekwa kwa mganga ukiwa ndani ya tumbo? Hujui? Ninajua, unajua kama wakati mganga alikuja kwenu, alikuja akakuchagua kwamba wewe babu yako akikufa ndio utapewa mkoba. Hujui? Haleluya. Sasa ukishajua mizimu itakuogopa na mizimu itakuachilia, na mizimu kama ilikuandikia kuwa masikini, kama usiposhika huo mkoba lazima mizimu itakuachilia. Haleluya. Na wataondoa alama yao. Watafanya nini? Wataondoa alama yao na wataondoa jina lako kwa sistimu yao, maana wanateseka. Lakini kama bado kwa mikunda nyama rekwa Disemba kavuya ebika kavuya. Vandu bachangie sana. Na katelelo kadi kakunda kumanya yandi adandikwa Xmas. Xmas hakuna Kristo hapo. Ha? Maana watu hawajajua. Ile X iliwekwa na watu wa dini. Hii ekwa hii. Niangalie. Sasa Yesu anataka kujua mbele Bwana. Yesu akamwambia bado. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto. Nasikia? Tangu isha mizimu ikamanya ho dameda kumanyika. Eh? Amepatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na utusaidie. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Haleluya. Madhabahu yatavunjika kama umeamini, kama kwenu kuna madhabahu.
Madhabahu yataondoka kwako kama umeamini kwenu kulikuwa na madhabahu. Ndio inakufanya usisikie neno la Mungu. Ndio inakufanya ukitumiwa neno la Mungu ama ukipata mtumishi wa Mungu aliyo wa Mungu humupendi, maana uliwekewa maagano ya kukataa Mungu. Unanielewa? Na ndiposa unakuta wale watu wote waliowekwa channel ya kiganga, akihubiriwa injili na mtumishi wa Mungu aliye mtumishi wa Mungu original, hakubaliani naye. Unanipata? Unanipata? Mtu yeyote aliye na channel ya miungu za kwao na yeye ako bado hajatolewa katika system ya miungu, hata kubaliana na mtumishi wa Mungu. Atamfuata wakati ako na shida, lakini ile shida hata kama bado haijaisha, ataondoka kwa. Bwana asifiwe sana. Kuvunja madhabahu, nikitaka kukueleza uelewe. Unaona hao watu wanashwaga na TB. TB anaambiwa akule dawa miezi ngapi? Miezi 6. Na ukienda ukichelewa
Tena ingine sita.
Kwa kimsebegwa.
Ukichelewa lazima tena urudie miezi 6 tena.
Sasa madhabahu ni kama hii TB. Kama madhabahu hujafuatia system yake mpaka ikakusahau, ukikuja tena unaanza moja. Unaona shangazi ameanza moja tena. Tangu kwa sababu Bwana asifiwe sana. Si ati ninakucheka. Madhabahu kama hujaielewa na uende ukutane na mtu akudanganye, wewe ndio utaumia. Maana madhabahu kwanza, tutakuja hapa uifae, vunja vunja vunja. Kama siku moja tulienda na wewe, wakati tulivunja hapa, ni huyu dadi huyu babu huyu, tulienda na wewe kwa bwana kushamlamba kwa duka na ukaona Sasa wale watu waliokuwa katika yule mlamba sasa watazunguka, wengine walikufa, wengine wakawa viwete, nampata, na wengine wakawa vipofu. Sasa watatafuta ni nani aliyetutoa katika hii mlamba, nanielewa? Sasa wakitafuta watakukuta wewe umelala, uendelee na dozi ili ukue faya sana, ili zikifika kukutafuta zikukose, na jina lako likitajwa pale wakutafute hawalioni. Unanipata sasa? Ndio mambo ya madhabahu huwa nafundisha watu uelewe. Madhabahu hapa Yesu anasema ni ilianza kutoka lini? Kutoka utotoni. Na kitu kilichoanza kutoka utotoni si kitu rahisi, mpaka ung'ang'ane ujitoe kabisa. Bwana asifiwe sana. Unafikiri mizimu inapiga nduru inasema tumekutoa katika system yetu ya umaskini, wewe si maskini tena. Unafikiri kitu rahisi? Ha? Haleluya. Sio kitu rahisi mpaka uendelee na dozi. Hebu niendelee hapo chini. Usikie vile anasema. Nasema nini? Yesu akamwambia ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Sasa wewe mpaka uamini, madhabahu inakutesa ndio uweze kutoka katika ile madhabahu, na ili hata sio kutoka, madhabahu yenyewe yakubali kukuachilia. Haleluya. Maana watu wanaulizaga bila kwa madhabahu adachilwa toe. Ni kitu imenitesa. Bwana Yesu sana.
Ni kitu imefanya nini? Imenitesa. Ni kitu ambacho ukifunikwa na hiyo madhabahu hata kulala njala mwakanya na jirani jingine kumanya hata kujua kama umelala njala. Eh? Lakini kama madhabahu imevunjika hata kukaida mimi kwa kwa mwalimu mube. Ai bwana sasa nimesema kwa kuona. Asipati kwa chai asinywe chai. Ai da. Sasa hiyo mtu anaguswa. Hata kama alikuwa na kitu atakuja kupata nusu kilo ya sukari. Lakini kama madhabahu haijavunjika kuna kitu. Haya pengine madhabahu anataka kukusaidia na pesa na kasimu. Wa kudumia shicha hivi na shicha Jessica. Ga shicha Atieno zaenda Kisumu. Bwana sasa na akitaka kuzirudisha kushakaba hiyo simu mteja. Wewe dada kuko na kisirani. Yeah, dada bwana bana. Mbona basi? Unanipata? Bwana sasa. Siku moja nilipigiwa simu na mtumishi mmoja. Na huyo mtumishi amepigana na mimi sana kwamba madhabahu iliisha. Haleluya. Na tukawa nimepelekwa na watu wa kwao ukoo mzima. Yeye ni mchungaji mkubwa, yeye akakataa. Na huo oka na mwana wake yote ni mchungaji kona alikuwa na amebarikiwa. Kuna gari natoka Mombasa mpaka hapa Mndani, mpaka kwa sehemu za Mwanza, sio mpaka wapi. Lakini madhabahu inatesa. Kijana ndio conductor, dereva. Kishamaliza kunini anapatia dereva hizo zitakutosha. Nimefika pale, ukiwa sosote nipigie tu tushuke. Wakumanya gari ndeshi na mafuta, utadunga mafuta kesho kage. Bwana sasa atakunywa wewe sasa dunge gari mafuta kidogo tu shaenda kusawa Isaac ndio nyuma Mungu sharima. Na siku ile alikubali kuna madhabahu, akanitumia pesa. Aliponitumia pesa zilienda Kisumu. Ki? Mchungaji, kisirani, sirani bana. Nabona na sasa, kumtumishi Nelson, Chacha otieno si ani. Tanakabia bantu safari kwa mazeta mpaka malake. Sawa, mimi hata sina haraka. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akafanya muujiza alipokubali nilipofika, hata sikuzungumza mambo mengi. Nefika bodu na nkaketi. Waje nimwambie mimi sio zungumzaje mambo ya wachawi sana, lakini oko msabi msumbuaga, lakini saa hii masaa nimebadilisha. Yeye aliona ni kama mchezo. Mwana wa kama bawo cheni akavina mnyangonya. Wewe kadibanya vizuri. Sigala mwana wa bandu mere kazi. Alipomaliza kwambia haya, nenda uchukue maliporo, uchukue mzigo yako. Walishaka tisho. Yaani hadharani warungi. Sasa mwakusinde kuta mnataka Mungu gani? Haya, kwa numa nani? Numa ni mao. Haya, genda konde maliporo haraka. Haya katika hao achana na mtoto wa watu bwana. Mwana wa watu na maliporo yake. Cheka. Sasa Yesu anataka kujua hii shida ilianza lini? Kutoka umeanza kuamini Mungu. Hapa anaambiwa ikiwezekana uamini. Unanipata? Sasa kilambo cha kata sabandu ni viamini kwamba madhabahu yeko. Na ukiamini madhabahu iko lazima itakuachilia. Lakini kama unaona kuko ndegiko itakunyorosha. Ngoko bebona kabanyorosha bana. Hebu mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, Naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Unanipata? Ntesie, lazima Roho Bwana akusaidie kutokuamini kwako kwamba hakuna madhabahu, kwamba alisha msalabani. Mimi sikatai, Yesu alikufa na akafufuka, lakini mpaka ujue kabona lwembe losigilo mzenyu lodeda. Kama hutaamini hiyo kwamba hiyo kitu ndio inawatesa, unafikiri utapona? Huwezi kupona. Mara baba yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Basi wengi wakasema amekufa, lakini Yesu akamshika mkono akamuinua, naye akasimama. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu lazima asimame, na Yesu lazima akubali wewe kukushika mkono. Sasa shida eka watu wanapenda kuvunja madhabahu sana, lakini madhabahu haiwezi kuvunjika kama hujashikwa mkono. Kutoka uliangushwa na magonjwa chini, halo, utazidi kuteseka na stoku chini, kwa sababu Yesu anauliza hii stoku ilikuanza lini? Aye, mbonya huna huu. Na ukiangalia katika ukoo wenu ni watu wangapi wamepigwa na stroke wakakufa? Wewe huwezi kujua hapo kuna shida. Haleluya. Ukiangalia katika channel, mamayo alikufa na stroke. Shangazi yako alikufa na stroke. Shangazi yako mwingine alikatwa matiti. Shangazi yako mwingine alikatwa tumbo, si nyama ilikuwa ndani ya tumbo. Shangazi yako mwingine alikatwa si masikio. Yani hii kitu ukirudi nyuma kuna mambo yalifanyika kutoka utoto. Hiyo madhabahu inafuata mkondo. Na kama hakutapatikana mtu akuja kudisconnect hiyo kitu, bado kutakuwa na shida. Ni wewe mwenyewe sasa. Wale walimkimbilia Yesu, lakini wao hawakujua kuamini, walikimbilia tu muujiza, lakini shida lekotola njesu yazoeli. Haleluya. Kama kwa mfano mtu wa kichuku cha msenyu wako kumba lugha, tauliza huyu ni mtu wangapi kujinyonga? Hai, wala hata mrunandeo de kukumba lugha. Ehe. Hata irina fulani he de kukumba lugha. Na mara nyingi huwa nafundisha hapa mwelewe. Kabona mndu kwa bango irina ja mundu lagari yege. Disconnect hiyo jina vizuri. Tena kwa machozi. Maana kabona mndu ode lagaya olagaya, hata wewe utapotea kupotea hivyo hivyo. Maana kile ni spirit. Sema mama nani? Ha? Haile lekadive mwana lekadivangi ishirini na isekela gaya. Mimi naonaga kuna jina fulani huwa linatesa watu. Baba yodeka ni kitoi changalwa ku. Na ile jina iliyoitwa huyo majina, hata asome afanye kazi kubwa. Wadabwadwa na ki no corruption. Futwa kazi. Ama afungwe. Hivyo hivyo akitoka na atafuta kazi anapata. Maana kwa elimu ni ya juu, lakini ile madhabahu itamtoa kwa ile kazi. Sasa ni wewe mwenyewe uamini neno la Mungu, wewe mwenyewe ujue ni kitu gani kinachokutesa katika maisha yako. Wale wenye kuandika, twende hapo Marko 10:46. Na kupeleka leo vile Yesu anatembea kwa milima. Wakafika Jeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Jeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu wa Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze. Hapo ndio nilikuwa nataka nikutie moyo, na pengine hapo ndio tunaweza tukamalizia. Sasa wakati unapomuita Mungu, unapotaka kutoka kwa madhabahu, si wengi watakafurahi kwa sababu wao wanakula kwa ajili yako. Haleluya. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa, kawaambia kwamba niliona boma nyingine iko na ng'ombe nyingi, lakini kwa kana chizi asubuhi. Anaangalia huko, elivashoka na mona dazigana, elivashida na mona dazigana, mpaka yesha kangera siku. Yeye anataja jina la ng'ombe na yeye analala pale yuko, na mchungaji male yuko, ng'ombe zinalala na yeye analala. Ama hata saa nyingine haziendi na mchungaji, zinaenda peke yake. Control yoka. Lakini Yesu anasikia nini? Anasikia makelele ya huyu mtu akipaza sauti. Na Yesu kwa sababu yeye ni wa huruma, alisikia Yesu mwana wa Daudi unirehemu, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Sasa wewe utakapoendelea kupaza sauti, haleluya, hawa watakupinga. Kitu cha muhimu na kitu ambacho huwa nataka kujua, wewe ni mtu, uwe ni mtu kama unataka kuingia kwa Yesu, unataka kuponywa na Yesu, unataka miujiza ya Yesu, unataka mpango wa Yesu, unataka kujishikanisha na Yesu, lazima ukatae kusikiza mambo ya watu. Haleluya. Unaona huyu mtu yeye ni ako na shida, yeye haoni, yeye ako na matatizo, lakini anapopiga kelele ili asikiwe na Yesu, yeye wale watu wanamkemea na wanamwambia nyamaza, sauti yako isisikiwe. Haleluya. Wanamwambia nyamaza. Bandu bakichuku vikukaba buda kunyame kima. Madhabahu za ukoo wenu zitapiga kelele unyamaze. Unanipata? Na hiyo ndio kitu ambacho kimefanya, maana wakija wakisikia injili ya madhabahu, yeye anasikia kutoka, lakini kuna kelele na mambo ya ukoo. Utaenda kuketi na haya sema madhabahu hakuchikanyaga. Hata kasikia kwa sikira haya sha ukombozi goko. Wale watu watakuambia nyamaza. Bwana asifiwe sana. Isi niwende kwa hiyo. Kwa kini sefuye. Unanipata? Atasema kwa nini hatujaku? Lakini ukisikiza mambo yake utaona huyu mtu amesoma na ako na degree na yuko kwa mfuko ama yuko kwa sanduku na yeye hataki kazi. Na nilo sasa. Yale madhabahu katika ile ukoo hakuna mtu ameshawahi kupanda ndege. Haleluya. Katika ile ukoo huyu mtu hakuna, hawajawahi kufanya nini? Kupanda ndege. Hawajawahi kununua briefcase. Ni shefu mdogo. Na ni kitu 1500. Lakini yale madhabahu hazijawahi kuachilia. Kufanya nini? Yale madhabahu zinanena nini? Katika ile ukoo hawajawahi kununua simu ya touch. Unanielewa? Siku moja nilienda huko sehemu za Chicago. Ilikuwa inaitwa Nini? Simu ya jamii. Ikifika hapo inazima. Kama hii ni madhabahu inakataa, haitaki simu. Na ikabusa kwa ikakabwa, yeka sawa. Ikavunjwa Nairobi kanda kanekwa zima, ukacha nayo. Hivyo hivyo. Mpaka mizimu ilikubali kuachilia hiyo simu ya jamii. Sasa Bwana asifiwe sana. Sasa lazima kweli lo shida yuko hao. Hawa watu lazima wakupigie kelele. Hawa watu lazima wakatae. Hawa watu, mimi niliona mtu katika ukoo wao hawajawahi kuvaa viatu ya kupiga rangi. Kaona kuraa cha mchekaba rangi kuandikwa kazi ya askari. Ha? Bwana sasa. Na siku ile alipata kazi na akapata mshahara wa kwanza. Chongo chemo kianyasha wanyekwa pesa. Ukaza kubaga pesa. Na hataki viatu. Ekungira vya dikamachi. Biblia inasema nini? Na wengi wakamkemea ili anyamaze. Lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Bwana asifiwe sana. Wewe unayepigana kutoka katika madhabahu za kweli, wewe unayesikia kwamba madhabahu haya yamenitesa na nimefika mwisho. Tazama, huyu mtu ni kipofu, na wao ndio walikuwa wanampeleka pale kuomba pesa, na zile pesa wakizipata hawamnunulii sabuni, hawamnunulii mswaki, hawamnunulii chochote, bali walifanya mpango mpaka wakamnunulia kanguo na vikabeba kaiandika mgongo, uhu ni maskini ndio wona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Pengine watu wamekuchukua na wamekuweka kwa barabara, wamekuweka hata wamekuvalisha nguo kwamba huyu ni maskini, huyu hatafanikiwa. Shika maneno hapo. Chukua, hebu pata ufunuo kwamba watu wamekuchukua na wamekuweka kwa barabara, ingawa kwa upande nyumbeni, lakini katika ufunuo wamekuweka kwa barabara ili na wakarudi wakakupatia nguo na wakaiandika wewe ni maskini, ni muombaji. Haleluya. Na wanaposikia ukiomba huyu Mungu, wanaposikia ukimuita Mungu aliye hai, wanaposikia unavunja madhabahu, wanaposikia unayapiga vita, wao watakupiga vita. Haleluya. Maana katika ukoo wao kuna limiti. Siku moja nakumbuka mama mwingine akanena, hai baiba mzedu ndedima kwa sababu na mwana ndedima ilovolo ni mundu kona kazi lovolo mwaiyembe. Bwana asifiwe sana. Ati unanipata? Atamshomesaki iwe lovolo ni mwaiyembe. Unafikiri kama amekuandikia Mwaigembe? Sema shakazi. Unafikiri kama amekuandikia Mwaigembe na wewe hutavunja madhabahu mpaka Mungu asikie na mpaka Mungu aseme nimekutoa katikati yao, na hao wenyewe maisha waliokushikilia, mikono iungue na waseme tumekuachilia, olewa mahali unataka. Haleluya. Mpaka ujue siri. Kulowolo atoko kunda kulowolo, lakini kulowolo ni mwigembe. Lene silowolo ni mundu ukone gari anta. Gari mzenyisheko. Hata basikeli ndio ufuata usene basikeli. Ama kuzero babayo. Hata kijiko cha chuma ndecheko kwake. Pengine vishaku vibona vedecha, wadecha na vofuma navo kwa bazungu. Bwana asifiwe sana. Sasa nguo waliokuvalisha ya tasa, nguo waliokuvalisha ya umasikini, nguo waliokuvalisha ya kuombaomba, nguo waliokuvalisha ya kukatwakatwa miguu, ya kukatwa kansa, ya kukatwa nini. Yesu anasema, yeye akasema mleteni, nimesimama nimalize shida ya huyu mtu, nimesimama nikutoe hilo vazi. Kabla halijatolewa na Yesu, Biblia inasema nini? Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Haleluya. Kwa hivyo ahadi mashindano, hawa wanakuzuia na wao wanajua wamekuvalisha nguo yao, walikupatia blanketi yao, walikupatia hata fimbo yao, fimbo ya ukoo ya umaskini. Bwana asifiwe sana. Ndio unaonaga hii mizata bantu bienda nayo, ile mizata sio rahisi. Nilikuja gundua wakati niko mdogo, nikaona mzee mmoja ameenda anataka nyanya babu yake anataka kwenda kushika, ai vuto kwa bwana. Bwana asifiwe sana. Unaona ni mzee, ni mzee, lakini ile fimbo ni rahisi rahisi, lakini ile fimbo si rahisi. Biblia inasema akatupa vazi, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Haleluya. Sasa Yesu, unapofika kwa Yesu, jibu liko kwako. Wewe unataka kutoka kwa madhabahu? Ai, nideserwa ni baba, nikaikora diafo. Basi baki na madhabahu zako. Bwana sasa, baki na kanisa yako. Baki na upofu wako. Maana upofu wa kukosa kuona njia ya uzima, baki na upofu wako. Yesu anauliza, kwa nini kunda baada? Unatakaje? Kwa kuna nikubwa baada. Wewe kwa ameenda kufika kwa Yesu putu. Bwana asifiwe sana. Umefika kwa daktari, ni wewe utakayesema nataka niwachane na magonjwa, nataka niwachane na kukaa kipofu, nataka niwachane na utasa. Yesu anasemaje? Lakini kilambo cha ibili Asha alikubali kutupa lile vazi. Mpaka utoe vazi la ukoo uweke chini, lazima. Bila hiyo watakusumbua katika system yao. Bwana asifiwe sana. Kama waliandika huwezi kuolewa na bwana wa gari ama bwana wa baiskeli, ni bwana wa Igembe, Mwaigembe. Mwaigembe. Kasema katika jina la Yesu tutaenda na ndege, hakuna Mwaigembe hapa. Ataona oda ichiputua Yesu akukumbanga Yesu wa modo. Bwana asifiwe sana. Sasa mpaka wakujue kwamba huyu Yesu unamuita ni Yesu aina gani? Ni Yesu wa makoti, maana bakuniweke ikoti chao. Haleluya.
Ni Yesu wa mafimbo, maanake walikupatia fimbo. Usitoke katika ukoo yao. Nikapanga malago ono mkwenda kwenda na ushamu sasa na kukudunge shikadi. Na kusema kaka kuna kwa na mkutano kwa kichuku kwa kudunga huko kurarisha kidogo. Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana asifiwe sana. Sasa ni wewe mwenyewe, jibu liko kwako. Na ndipo unakuta watu kila siku wanaombewa. Mimi sikatai watu kuombewa, lakini kwa kitu sogoda. Haleluya. Lazima uwe na hatua. Lazima upate hatua. Lazima uende na hatua. Hatua ya mbili, huyu mtu aliuliza ni nani? Na hiyo kelele ndaki. Kazi ni Yesu wa Nazareti. Mungu na mkunda. Mwanikalia kwa matuku mengi. Bwana asifiwe sana. Mumenidanganya kwa siku nyingi, kila siku anapitaga hapa. Kila siku watu wanafundishwa, wanahubiriwa. Wewe ni uamue kwamba leo ni leo, mmenidanganya kwa siku nyingi, ninamfuata Yesu. Haleluya. Mmenidanganya kwa siku nyingi kwamba kikapu cha baba chekwa, kikapu cha ndee chekwa cha vikilo, kwamba ohono kozerolo kuchibwana. Nimepata Yesu na Yesu amenionyesha mpango wa kutoka kwa katika hizi vikapu. Sasa kubona bantu abateseka, bantu bekani ikansenyi na bado beka na vikapu nyumbe. Wanaona watu wanatu maybe aluda hai mwana wa mwana. Sai watu wanawadia bangi. Hai mwana avuta bangi zaidi, lakini wanajua majini ndio walizika wenyewe. Hai mwana bwekila, na wakati wanaita watu wa Mungu ni abashabajanja. Vikapu. Kama siku moja nilikuwa mahali tumepatana Jumamosi, vikapu vya Jumatano vikafunywa mbale vikaitwa mashini no kanda biso no kocha singilo. Bwana sifa. Na mimi kwa sababu mimi ni mjeuri, ndio mshauri wa bwana kanzera, hakuna kazi hapa. Kamita mama moja, mama hemjo. Mwambia kalia. Ndugu kwa bwana. Jumatano nimekuona ukienda na miguu. Bwana ananionyesha umebeba kikapu kubwa kabisa na ukaenda hivi. Kaenda Mwangala na kwenda na mama. Kaenda Wanganga, ukaenda mpaka Kindo Isingilo. Hai, takumanya basi ndakuva pesa. Hai, basi. Walikuwa wameweka nini mzara ndeke soda nini kwanza. Nimesimama kwa ajili nje kuwatoa katika mizimu za kwenu. Sasa neke soda nini? Hata mariwani mneke nini? Bwana sifa sana. Mpate nguvu. Watu wamejaa, watu wametoka wengi wanakuja kuona vitu zikitolewa. Mzee hakuna vitu hapo. Bwana sifa sana. Walidanganya Mungu, amehamisha vitu. Sasa mtakuwa mkivihamisha mpaka lini? Shida ni na haiwezekani kuingia mbinguni na hizi vitu. Haiwezekani Mungu kushuka akusaidie, akuponye ama akusaidie kama uko na hii mzigo. Ni ngumu. Ni wewe mwenyewe uamue. Kishaamua basi. Ujokotela kwa kunde nikubonye baba. Ane kunda kuona basi bona. Nakaona. Sasa utaona ufalme wa Mungu lini kama bado uko kipofu, obwadie vikapu, obwadie fikira mzee, obwadie mbengera mzee, obwadie sesora mzee, obwadie mbengera mzee. Hakuna msaada. Msaada utapatikana kama umewachana na kila kitu. Ndio utapata baraka. Na Bwana awabariki. Chatu.